Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana kuliweza kutokea na jambo la majonzi bwana.
Bad news.
Ya bwana kwa timu Harmonize kwa sababu wimbo wao wa Sanda Karawe Amina mwenye kupata o mwenye petio kipa sijui nini nini cha kuku kuku gani mweupe, ile ngoma ya Sanda Karawe imeweza kupigwa copyright na kublokiwa bwana kwenye YouTube.
Yep. Sawa sawa. Mm. Kompolikoko. Yep. Mm.
Sasa hivi kule ukienda bwana unakuta hii ngoma haipo kabisa. Jana ulikuwa hata ukikuta lakini ukibonyeza ukiplay wanakuandikia kwamba this video contains content from Empire.
Sawa sawa. Play.
Sasa hawa watu wa Empire hawa ni inasemekana ni kampuni la usambazaji wa kazi za wasanii, au sio?
Wa muziki. Okay.
Kwa hiyo kule manake hawa jamaa ndo wameweza kuipiga block na sasa hivi ukienda haipo kabisa.
Mm. Sawa sawa.
Nimejaribu kuingia pale hivi kwa Harmonize, Sanda Karawe haipo kabisa. Sasa ni bad news kwa sababu vitu kama hivi bwana, nadhani labda kuna maybe beat au nini, hatuwezi tukajua. Nadhani ni beat kwa sababu ilikuwa ni audio, sio?
Yeah, iko audio.
Kwa hiyo manake labda Harmonize au producer Harmonize waliweza kukopi bwana, kusample beat ya wale jamaa kipande fulani ambacho labda wakufanya mazungumzo nao au bila kupata ruksa yao, ndio maana imeweza kupigwa block, au sio?
Okay. Yeah. Okay. Okay. Yep.
Sasa baada ya hilo tukio kuwa limetokea bwana siku ya jana, Karima Story akaja akasema kwamba kwani imekuwaje tena jamani, mbona mnatufanyia figisu figisu sana, mnamfanyia figisu sana huyo mtoto Harmonize, nani kakuchezea? Tunataka tumjue. Anasema kwamba ngoma hajakopi hata mstari mmoja, halafu mnafuta
Yeah, mistari hiyo unaweza usikopi lakini ukasample beat ukachukua hata background tu ukasikia hata kijitu.
beat ya Ulimsikia nani yule nani yule wa wapi wa Kenya yule Magic Senga wewe
Magic Senga. Yeah. Alimpiga na nini 69 yule.
kisa kwa
Yeah, katu kadogo sana yani kile tu unavyoanza kwamba hiki nilikitengeneza mimi. Umeona, kwa hiyo kilipie au uweze kukimiliki.
Kilipia uweze na jamaa alikilipia sasa hivi naona kila video lazima kawepo
Yeah. Lazima akawepo ile sauti kwamba yeye ndo alianza kutengeneza. Kwa hiyo mnaweza kukuta ni kitu kidogo sana.
kitu kidogo sana.
Kidogo kwa sababu kama ingekuwa ni kosa kubwa sana, ngoma ilikuwa na siku 3 na kwa hajapigwa copyright. Kwa hiyo kama ingekuwa ni kitu ambacho mkichunguza kugundua kwamba ni cha kwetu hiki, kwa hiyo tunafanya hiki na hiki.
Kwa maana yake ni kitu kidogo sana, kwa wamekichunguza mwisho wa siku kumbe ni cha kwetu hiki.
Kwa hiyo Harmonize sijui anaweza kairudisha au ataamua kuipiga chini tu kwamba basi hata hivyo, kwa sababu ilikuwa ni extra tu, kwa sababu asili ilikuwa na siku 3 au kama 600,000, umeona.
Ilikuwa imeshaenda pia mtaani
Kwa hiyo mtaani itaendelea kuwepo na hata yeye kwenye show lazima atakuwa anaipiga tu kama kawaida, lakini kwenye YouTube ndio unaweza au kwenye platform zote zile labda wapi kule tusiipate, lakini naamini sehemu nyingine tunaisikiliza mpaka sasa hivi mtaani kule kama kawaida, kwenye madaladala nini kama kawaida nini, kwenye mabajaji ni full.
kwenye makompyuta.
Kwa hiyo ni hicho labda tu inabidi sasa kama yeye mwenyewe hajui kosa ni wapi limetokea wapi, awa consult washikaji awaulize kwamba imekuwaje sehemu gani, mbona msielewi. Watamwambia hapa na hapa na kusema okay, nimegundua tatizo liko kwa sababu kama hapa ni mara ya pili sasa. Yeye Mkenya alimpiga chini kwenye uno, Magic Senga alimpiga kwenye uno, alimpiga chini, ngoma yake akaiondoa.
Ana sio hiyo tu ya Rosalie pia ile Mkapa ile
Na Rosalie pia naye akalalamika vitu kama vile hivi yenyewe aliondoa au naye aliondoa.
aliondoka pia.
Umeona, kwa unaona sasa inakuwa ni vitu ambavyo vinajirudia. Kwa hiyo inakuwa producer wake
Kiingereza wanasema continuously.
yani kitu ambacho kinakuwa ni mwendelezo. Kwa hiyo inabidi sasa producer wake ndo awe makini, kwa sababu asije kama vitu makosa makosa kama anakuwa anajirudia, msanii anakuwa anakosa.
Huyu hapa ya producer hawa.
Amekuja amempa beat akasema okay, nimelielewa.
Kwa producer anashushiwa weledi wa kazi.
Yeah, unampa beat msanii anasema yeah, nimelipenda sana hili. Ongeza, anaingiza mstari kwa sababu Harmonize atengenezi beat, anakuta anatengenezewa na producer wake. Producer anatengeneza, kumbe anachukua na sample sehemu, anachukua hapa nikiweka hapa nikiweka kionjo haka. Kumbe unamharibia msanii sifa, na unaona kama msanii ndio mwizi, kumbe sio mwizi, wewe ndio unamharibia msanii. Kwa makini sana producer.
Anasema kwamba tatizo mnakopi sana, afu hamwasiliani na wahusika. Kwa sababu kwamba huko kwenu mnaendeleaje huko mliko? Sasa kwamba tuanzie hapo kwanza.
Hapo mwingine anasema kwamba wewe Sandakalawe, kwamba wewe Sandakalawe wimbo wangu toka utotoni, alafu anajitokeza tu mtu anaimba bila ridhaa yangu, huo si wizi huo?
Tuimba kutoka utotoni.
Sandakalawe. Hivi tuko utotoni kwa tunaimbaje?
Vitu vya kitoto.
Ulikuwa ni mbaje?
Hivyo hivyo tu yani kama Harmonize.
Hamna.
Sandakalawe, amina mwenye kupata apate kipatio cha kuku.
Ni hivyo hivyo.
Si ndio hivyo hivyo tu. Karudisha utotoni.
Kwa saa kwamba huyo mbwa anatafuta pa kufia, ngoma ilibuma, ameona aifute mwenyewe. Anasema 3 days haijafikisha 1 milioni. Mziki mgumu sana huu, na bado hata Sanda mashabiki wa mkopo wamerudi kwao.
Kwa Alikiba.
Yaani 3 days 600,000 ni ndogo. Alafu audio.
Kulinganisha na wale watatu, wale wawili wale. Kwa sababu Alikiba 2 days alikuwa na milioni, alafu na huyu hapa Diamond 2 days alikuwa na milioni. 3 days alikuwa ni 1.3, alafu 1.3. Wasiba wameshalingana. Lakini Asiba na siku ya leo ni siku ya 4. Ukiangalia views walionao 1.3, 1.3 milioni. Kwa hiyo ndio maana nakwambia huyu hapa 3 day wakubwa ni wakubwa.
Kwa wakubwa ni wakubwa.
Sasa ndio maana nakwambia hivyo mashabiki wa mkopo wamerudi kwao, wamerudi kwa Alikiba. Kwa sababu nakwambia Harmonize hana mashabiki, mashabiki ni wa Alikiba. Inabidi amheshimu Alikiba, amshike kwa mikono miwili.
Sasa kwamba itarudi tu in 2 days. Anyway, ngoma iko platform zingine zote tayari tuna stream huko. Kabla video haijatoka itakuwa kasha nyoosha kila kitu. Kwa hiyo ngoma iko kwenye platform zingine.
Zingine fresh kama kawaida.
Umegasa kwamba nyimbo imedoda, ameona ajifiche kwenye kichaka cha kude. Mwingine anasema kwamba majungu hayaishi jamani. Bongo ndio maana wanakosa BET. Wakiona mwenzao anataka kutoboa wanaanza kumpiga majungu ili mradi tu asitoboe. Kudadadadei.
Sasa kwa watu wanaamini kwamba kafanyia figisu na wabongo.
Na Wasafi.
Jamani, hapa ni kai sana. Wasafi wana changamoto. Yaani kitu chochote kitokea kwa msanii Alikiba, hasa sasa ambao wako kwenye cycle yaonekana ni wasimu wasimu, Alikiba, Harmonize ndo watu ambao kidogo wanaongelewa. Kwa hiyo kitokea tatizo lolote, macho moja kwa moja yanaenda kwa Harmonize, kwa kina Alikiba, Diamond.
Sasa kwamba watoto wa Air wa chekechea wamemshtaki kaiba wimbo wao wa Sandakalawe Amina, mwenye kupata pate kipatio cha kuku.
Kipapatio.
Hivi kumbe ni kipapatio cha kuku.
Cha kuku.
Sasa mimi nilikuwa nasema kipatio cha kuku. Kumbe ni kipapatio.
Kwaga uelewi.
Sisi tulikuwa tunateleza na biti tu.
Wewe kwaga uelewi. Kwaga uelewi.
Kipatio.
Mwenzako unafundisha nyimbo umesinzia. Unakuja kuamka nao tu, yani unajua umeishia wapi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.